Kama unaisikiliza hii, basi wewe ni moja kati ya watu ambao ni watumiaji wazuri sana wa mitandao ya kijamii ambao sasa sijajua unatengeneza kiasi gani kwa siku. Mitandao ya kijamii ni sehemu moja ambayo ina michongo mingi sana ambayo inaweza ikakuletea na ikakufanya wewe uendeshe maisha yako vizuri kabisa, ikakupatia pesa nyingi tu. Na bila shaka umesikia maneno kama haya mara nyingi tu kutoka kwa watu mbalimbali, au vipi? Sasa mitandao ya kijamii imekuwa na condition mbalimbali ambayo inakufanya wewe ufikishe vigezo fulani ili uweze kuanza kulipwa na mtandao husika. Mitandao ambayo inajipambanua waziwazi na inaonyesha kabisa condition zake ni pamoja na YouTube, pamoja na Instagram na mitandao mingine, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ambayo wewe unaitumia. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukawa unatengeneza pesa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kutokana tu na content mbalimbali ama maudhui mbalimbali ambayo unakuwa unayaweka kwenye mitandao yako hiyo ya kijamii, na ukiweza kutengeneza wafuasi wa kutosha, basi ndio hivyo ambavyo utakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza pesa nyingi sana. Sasa nikutonye tu kwamba kwa siku ya leo Mange Kimambi ndiyo story kubwa sana ambayo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza pesa ndefu sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tuzungumzie tu Instagram. Instagram wana condition zao ambazo ukizifikisha wanakupa access ya wewe kuanza kulipwa kwa maudhui yako ambayo unakuwa unayaweka kwenye mitandao yako ya kijamii hasa hapa Instagram, au vipi? Sasa kuna kipengele ambacho wanakiongeza kwenye Instagram yako, kipengele ambacho kinawapa nafasi watu ambao wanakufollow ama wafuasi wako kuweza kulipia ama kusubscribe kwenye akaunti yako ili waendelee kupata huduma ambayo wanaipenda kutoka kwako, maudhui mbalimbali ambayo unakuwa unayaweka ambayo yamewavutia na kuwafanya wakufollow, au vipi? Sasa kuna hiyo process ya watu kukulipa ili waweze kuona hayo maudhui ambayo wewe unakuwa unayaweka. Hiyo process ndo huwa inafuata hapo. Sasa nikwambie tu kwamba ni masaa 12 pekee yamepita toka Mange Kimambi awezeshe huduma ya kulipia maudhui yake kwenye mtandao wake wa Instagram. Amefanikiwa kupata watumiaji wa huduma hiyo zaidi ya 47,853 kwa leo tu kwa masaa 12, na kila mtumiaji mmoja amelipia shilingi za Kitanzania shilingi 2200. Sasa kwa mantiki hiyo, ndani ya masaa 12 Mange Kimambi ameingiza zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 105 kupitia mtandao wa Instagram. Sasa hapo kama unaweza kufanya mahesabu vizuri, chukua hii 47,000 ambao hawa ni watumiaji ambao wameshalipia tayari, wamelipia shilingi 2200. Chukua hii 47,853 zidisha kwa 2200, jibu ambalo linakuja ni milioni 105, ambazo ndio hizo pesa ambazo Mange Kimambi kwa masaa 12 tu ameingiza hiyo pesa kupitia mtandao wake wa Instagram. Na hapo sasa ni maudhui mbalimbali ambayo yamewavuta watu kwenda kupata kila ambacho Mange Kimambi anakuwa anakiweka. Na kila ambacho amekisema sasa Mange ni kwamba atakuwa na share habari ambazo anaziweka kule kwenye app yake ya Mange Kimambi app, anaziweka huku kwenye Instagram, ambapo watu ambao watakuwa wanaziona habari hizo ni wale tu ambao wamesubscribe ama ambao wamelipia hiyo shilingi 2200 kwenye Instagram page yake, au vipi? Sasa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kupitia mtandao wa Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii, ukiweza tu kutimiza vigezo mbalimbali ambavyo wao wameviweka wanaomiliki mitandao hiyo. Lakini pia ukipata wafuasi wengi wa kutosha, kuna namna nyingi sana za kutengeneza pesa, kupata matangazo mbalimbali, kupata endorsement mbalimbali kwenye makampuni, kuendesha biashara zako kupitia mitandao ya kijamii na faida zingine nyingi sana. Sasa huu ni muda wa kwako mwenyewe kuchagua sasa wewe unataka kuwa nani? Unataka kuwa unawalipia tu wenzako maudhui ili waangalie, ama unataka na wewe uje ulipwe siku moja kwenye maudhui yako utengeneze pesa? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Kama hujasubscribe, subscribe hivi sasa ili uendelee kupata habari zetu zote za kiburudani, habari zote trending na habari zote za kimichezo tunaziweka hapa hapa Mwafrika Digital.